Mnaenda kufunga mtu wa bangi na sijui na nini na kamba timje kufukuza mapepo. Na mama yake yeye kama hajafunguliwa, huyu bado hatafunguliwa, maana yake ni uzao wake. Injili iko ndani sana. Haleluya. Tusirudi, tusiende mbali. Wale watoto tuliwaombea wale wapo. Si wewe ndio tuling'ang'ana na kukutoa mizimu. Eh? Tulipong'ang'ana na kukutoa mizimu, si watoto waliona, maana yake watoto walikuwa hawaoni ku blackboard. Uzao wa tumbo lako. Alafu unasema nini? Uzao wa nchi yako. Shamba lako sasa. Kama liko na madhabahu ya kukataa chakula, lazima uvunje madhabahu ya ardhi yako. Unanipata? Lazima ung'ang'ane na kuvunja nchi, madhabahu ya nchi yako, na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo na kondoo zako. Bwana asifiwe sana. Sasa kama mchanga, sasa tunarudi uzao, alafu tunaingia nchi sasa. Kama nchi iko na madhabahu, halo, nchi iko na mateso, ndio inapanda na nini gogodi ya ng'ombe, maziwa itakutesa, iko na ng'ombe zitakuwa na wagonjwa kila saa. Ukikunywa maziwa pia ya ile nchi ya laana, wewe pia utakuwa ukiteseka. Unanipata? Kuna mtu ananielewa hapo? Sasa kama neno la Mungu utalifuata, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako wadogo na kondoo zako. Tukienda hapo chini nasema nini? Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Haleluya. Utabarikiwa kapu la kukandia nini? Unga. Kapu, kisha kapu mbili mbeleni. Hata kuna wamama bado wamebaki na hiyo kakikapu na kalufu kake kidogo. Nikutaka mama ina hiyo. Eh? Sasa akienda shambani atapata muhogo, atapata ndizi, atapata viazi, atapata mako, yani na akikuja nyumbani amebarikiwa. Haleluya. Sasa kama utaenda shambani na hakuna chochote, bado kuna shida. Mpaka kupate vavazu kwenye dukeni, hey, kwa supermarket. Kwa sababu gani? Mchanga yako iko na shida. Haleluya. Mchanga wako uko na shida. Ukipanda mahindi na kuwa fiti mbili, wewe basi. Ikianza kutoa nini rekodi shenyo unyerakido rifwaneu ndio chua ekuchazikana hakuna kitu. Haleluya. Sasa ni wewe mwenyewe ni hao kuwa dilo, ili Mungu aweze kukufungua, ili uweze kukubali neno la Mungu liweze kukufungua. Utaenda hapo chini kidogo. Utakapobarikiwa no, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Utabarikiwa kwa nini? Kama unaingia town, utabarikiwa umeingia na sina kufuma town, unarudi nyumbani na mapochopocho. Ama lakini sasa unaingia town, sina dime kuchangia tikiti nikudumie. Haleluya. Haya tena ile.
Handbag ulienda nayo ni ya kuomba. Ndorwaga chalabia. Ndorwaga chalabia. Lelo wose nachepata kazi kabwana upate kazi nugwezima. Hai atubwabia buya. Basi nabe natemu nabe safari. Tumane na parcel inkuji. Mimi naenda Nairobi. Mamono ndeka Mombasa. Tatumana nini? Na atumane na nini ya sabuni ya kufua ya kuiosha. Maana kufuma kwenda kaibikanya chafulo mkindo ni vumbi na isha nyumba kwende kaingia eko na kindo na komba mwiko yawe kanyelo nyelo mkindo komba mwiko. Sasa Bwana anasema utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana asifiwe sana. Lakini mwanzo pale, kwa sababu unasikia sauti ya Mungu. Kwa nini? Kwa bidii. Hata watu wakiwa katika njama wanataka kukufanyia vita na ni ya uongo, Mungu atawatawanya. Haleluya. Ndio mara nyingi huwa naambia watu kama ni wachawi, mimi huwa siwaogopangi, kwa sababu ninajua ninasikiaga sauti ya Mungu kwa bidii. Haleluya. Wakiketi kwa mipango yao kwa ajili yako, hata watoe sadaka kwa mganga, wafanye nini kwa ajili yako, hata wafanye nini, watume sijui kizunguzungu sijui nini, hiyo kitu haitaweza kufanya kazi. Haleluya. Na kupatia nafasi ama na kupatia neno wakati Mungu nilipomwelewa Mungu vizuri, wakati walituma radi zao na hapa wakatangaza, jamaa, tumemaliza damari hiyo kazi mradi tikiti ndonda na bantu wakuchanga pesa kabisa na bamba tenda mnavu bakaba kindo auction. Mungu akanitokea sasa hichi kindo Biblia nje, lakini Mungu akaniambia nenda ujitokeze kama Elijah. Na fahamu hey, malaika wake hey. Mimi nimejua ngende mdai ufusheni ndichimwode kona mwana wandameti ngende mdai ufusheni ndichimwachanga pesa popo. Bwana Yesu sana. Sasa utakapokaa katika Mungu, utakapokaa katika njia inayoeleweka na Mungu, hata Mungu akipiga toshi anajua kwamba mtu wangu yuko wapi, yuko pale. Kama Ayubu alikuwa katika rejista ya Mungu, na wakati walipokuwa katika mkutano, Mungu amekuwa na mkutano executive committee yake asubuhi asubuhi, shetani mwenyewe akajitokeza, wow, waichiputu nani wadaka mungalenyi waichiputu vele ndwada wafuma hao azunguka zunguka, lakini ndwada kwanibonia fulani wapozoka mungalenyi ah, uya mtu nambona kabisa, lakini uya mtu ukukumba mngoro itakonisha necho amejidai mana kwa mele kumrasimi kila mbuchwini, lakini hebu niweke nafasi kidogo ndio mtiketi kuone siji kuleka unanipata. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu, wewe ulio mtu wa Mungu, tafuta Mungu kwa bidii, fuata maagizo ya Mungu kwa bidii. Huu ni wakati ambao watu wa Mungu wanatakiwa wamtafute Mungu. Huu ni wakati watu wa Mungu wanataka wamwelewe Mungu ni Mungu aina gani. Haleluya! Maana watu wamezoea sarakasi. Haleluya! Watu wamezoea sarakasi, na Mungu anapokuja kwa watu anakuta watu hawana msingi. Watu wameweza yeku sarakasi. Wala sikilo mnabii mwache wala wana mpaka basa bela kawana Mchawi, wewe unaenda kupambana na mchawi. Wewe unajua mchawi ameweka msingi gani? Haleluya! Vile unavyosomewa neno la Mungu kwa bidii, hapa nasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapo kutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Haleluya! Pia na mchawi anakuja anasoma hivyo hivyo. Wale wachawi wadogo wasikie sauti ya miungu yao kwa bidii